Mara kadhaa umepatana na kauli kuwa ukitaka kumficha binadamu jambo liweke katika maandishi, jambo linalotoa taswira ya ni vipi mfumo wa kusoma utashikiliwa maanani na wananchi. Mfumo wa kusoma unaweka bayana aina tofauti ya vitabu. Vitabu vya riwaya au novels, wasifu wa watu tofauti, vitabu takatifu kama vile Biblia au Korani, vitabu vya hadithi fupi, kiakademia na vinginevyo. Waadhiri wa somo la fasihi wanaeleza kuwa kusoma vitabu tofauti na wala sio tu vitabu vinavyotumika shuleni una faida zake. Hivyo kwa kusoma vitabu unapata maarifa mbalimbali na vitabu hukuongezea uwezo wa lugha.
Ama kweli kusoma kuna umuhimu wake. Iwapo utasoma na upende kusoma vitabu tofauti tofauti, utapata ujuzi mwingi kuhusu mambo tofauti tofauti. Hutashindwa kushiriki katika mjadala. Kwa mfano, iwapo watu watazungumza kuhusu michezo, ama futiboli, ama kuhusu hali ya afya, tuseme hata kuhusu korona, utakuwa na maelezo ambayo unaweza kuchangia katika huo mjadala. Utajua mambo mengi sana kuhusu nchi tofauti tofauti, utajua mambo mengi kuhusu kwa mfano wanyama, kuhusu hata mazingira yetu.
Aidha, vitabu pia vinakuwezesha kuelewa mila na itikadi za jamii tofauti duniani na hivyo kukuza ushirikiano baina ya watu wa jamii tofauti.
Pia unakuja kujua mambo yanayotendeka katika nchi tofauti tofauti. Kwa mfano, utajua nini hufanyika Marekani, nini hufanyika Asia na nchi tofauti tofauti. Hivo kusoma ni kama itakupatia muda wewe usafiri. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa nasoma kuhusu India na jinsi wanavyoishi katika hali yao ya jamii. Nilipokutana na msichana ambaye alikuwa ni Muhindi, ikawa ni mimi rahisi kwangu kuelewa utamaduni wao kwa sababu nilikuwa nimeusoma katika kitabu.
Hata hivyo, sio wengi wanaopendelea sana kusoma vitabu, jambo ambalo limepelekea wachapishaji vitabu humu nchini kugeukia uchapishaji wa vitabu vinavyotumika katika mafunzo ya shule.
Nafikiri hapo zamani kwa sababu wachapishaji vitabu wengi walikuwa wanazingatia faida. Ikawa sasa wale wachapishaji wengi wanatilia mkazo vile vitabu ambavyo vitaenda shuleni, vinaitwa vitabu vya kiada, textbooks. Sasa wachapishaji wengi wamekuwa wanazingatia kule kuchapisha vile vitabu vya kiada tu. Ikawa hawafikirii kuchapisha vitabu ambavyo vinawezesha wanafunzi kusoma, kujiburudisha na kadhalika. Lakini mambo haya yamebadilika. Sasa baadhi ya mambo ambayo yameletwa katika huu mtaala mpya, kuna nafasi ya vitabu vya kiada na pia wametoa nafasi ya vitabu vya kusoma ziada ama kwa burudani.
Mtaala mpya wa elimu humu nchini wa CBC ni mojawapo wa njia serikali inatumia kukuza mtindo wa usomaji. Wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la tatu watatainiwa kulingana na uwezo wao wa kusoma.
Mimi nashukuru serikali kwa kutatua hii shida ya kutopenda kusoma. Wanafunzi wengi hapo awali walikuwa wanamaliza shule bila ya ule ujuzi wa kuweza kusoma na hawakupenda kusoma. Ndio maana serikali imebadilisha mfumo ili watoto wajengewe ule uwezo wa kusoma na kuwa na stadi za kujua kusoma. Iwapo mwanafunzi atafuzu kutoka shule ya upili ama hata shule ya msingi, awe na ule uwezo wa kusoma. Ndio maana huu mtaala mpya ambao umekuja unasisitiza stadi. Mwanafunzi ajue kusoma, mwanafunzi ajue kujieleza, mwanafunzi ajue kujiamini.
Kwa wengi ni changamoto kubwa kusoma vitabu. Profesa Helen Inyega, mhadhiri Chuo Kikuu cha Nairobi, anahimiza kusoma hadithi fupi ambazo zitakuza hamu ya kusoma.
Mimi ningependa kuhimiza yule mtu ambaye aliye nyumbani na angependa kusoma na pengine Huwa anatatizika katika kusoma. Mimi wakati nilikuwa na changamoto la kupenda kusoma, nilianza kusoma vitabu vya watoto. Nilichukua vile vitabu nikawa nasomea watoto wangu. Ikawa tunacheka na watoto, tunaona hivi vitabu kumbe ni vizuri, hivi vina hadithi tamu tamu. Tunacheka na watoto alafu tunaanza pia kuiga walivyokuwa wakifanya wale wahusika. Hivo unaweza kusoma kitabu chochote kile. Kama huna kitabu, pengine uko na Biblia nyumbani, unaweza kusoma Biblia ama Kurani iwapo utakubaliwa kusoma, hata gazeti.
Faith Ndeto, Undugu TV.